Mtazamaji, na sasa tuigeukie Hadubini. Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Tarime huko mkoani Mara, Robert Mwita amedai kutotekelezewa mahitaji yake na mwajiri wake baada ya kuvamiwa na majangili alipokuwa kazini na kumsababishia ulemavu wa kudumu. Kijana huyo ameilalamikia kampuni ya Singita Grumeti Reserve Limited ya Serengeti baada ya kushindwa kutimiza maoni ya daktari aliyoshauri anunuliwe bajaji, baiskeli ya magurudumu mawili ili baiskeli ya magurudumu matatu ili aweze kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Wanahadubini wetu Habari kwa Kina wamefuatilia mkasa huo na wametuandalia taarifa ifuatayo.
Wahenga walinena, mgeni njoo mwenyeji apone. Huyu ni mgeni wa TBC, lakini usemi huo unakataa kabisa kwa mgeni huyu. Hapa tunaweza sema mgeni njoo mwenyeji akuponye. Ni kijana anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 hivi, Robert Mwita. Anakutana na waandaaji wa kipindi hiki cha Hadubini Habari kwa Kina.
Mimi naitwa Robert Shabani S. Mwita. Nimepata ulemavu nikiwa nafanya kazi kampuni moja iko Serengeti Mara, inaitwa Singita Grumeti Reserve Fund Limited. Nilikuwa nimepangwa lindoni usiku, basi nikawa nimevamiwa na majangili yale mawindaji haramu. Wale majangili wakawa wamenishambulia na kunisababishia ulemavu wa kudumu wa kuto kutembea, kuwa kiwete kabisa kama jinsi mnavyo nitazama jinsi nilivyo sasa hivi. Basi mwisho wa siku nilivyopata ulemavu wa kudumu, niko hospitali, mwajiri aliweza kuitwa na madaktari waliokuwa wananishughulikia kunitibu. Mwajiri akawa ametambulishwa na kuelezwa kabisa kwamba mfanyakazi wako tayari tumeshamtibu, lakini hana mwelekeo tena wa kupona, kutembea, kurudi kama jinsi alivyokuwa mzima. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi ili kumrahisishia maisha yake angalau yaweze kuonekana, tunaanza kwanza jinsi atakavyoweza kutembea kwenda kila sehemu atakapokuwa anahitaji kwenda, kwa maana sasa hivi tena hana miguu ya kuweza kutembea tena. Cha kufanya akawa ameorodheshewa vitu vya kuweza kuninunulia ili viweze kunisaidia kulingana na maisha nilionayo ya ulemavu iliyosababisha ulemavu kupata nikiwa nafanya kazi kwenye kampuni yake.
Ikawaje?
Lakini mwajiri alivyoorodheshewa kwamba aninunulie bajaji ya kuweza kunisaidia kutembea popote pale nitakapoweza kufika, mwajiri hajaweza kuninunulia hata siku moja. Basi akawa ameorodheshewa wheelchair nayo ya kunisaidia kutembea, kuzunguka ndani ya uwanja, kwenda chooni, kwenda kitandani kulala. Wheelchair nayo hajaninunulia mpaka sasa. Basi imepelekea maisha yangu kuwa magumu kupita kiasi. Akaelezwa pia mfanyakazi wako huyu tayari maisha yameshakuwa magumu, inahitaji umpe ushirikiano wa kutosha, pia umtengenezee mazingira mazuri ya kuweza kuishi yeye na familia yake. Lakini mwajiri hajanitengenezea mazingira mazuri mpaka sasa hivi, imepelekea mimi kushindwa kupigana na maisha. Basi mpaka pale nilivyolazimu sasa kumpeleka mahakamani ili aweze kuninunulia hivyo vitu alivyoelezwa na madaktari.
Ukachukua hatua gani?
Basi nimeenda mahakamani, kesi imezungumzwa mahakamani, ikatolewa uamuzi, nikawa nimeambiwa basi beba dokumenti zako za uamuzi wa mahakama, nenda leba ili aweze kuitwa mwajiri aweze kuamuliwa kulipa mahitaji yote unayomdai. Basi nikawa nimeenda leba, lakini leba Hawajanishughulikia na wala hawajamuita mwajiri. Mpaka sasa hivi naendelea kuteseka.
Sasa nini kimekufikisha katika shirika la utangazaji nchini TBC?
Make kila sehemu nimepita sioni msaada wa kusaidiwa mimi, unaona, na Watanzania nao wanisaidie ili niweze kupata haki zangu zote. Basi mpaka sasa hivi nazungumza mbele ya vyombo vya habari. Angalieni basikeli ninayotembelea hii hapa, imekwisha kabisa. Angalia tairi kama jinsi unavyoona barabarani, inanipa shida kidogo tu nagongwa na gari. Unaona gari linataka kunigonga, make gari likishakuja mimi najiendesha, tairi hakuna, basikeli haiondoki. Kwa hiyo gari inaninusa kunigonga, dereva inabidi asimame anisubiri nikatize, nakatiza kwa shida sana, ni kama unavyoona. Na hiki kiti mwajiri aliambiwa kwamba hiki kiti sio cha kutembelea, hiki kiti ni kwa ajili tu ya kukalia nikiwa nyumbani. Natoka chooni naenda nyumbani naenda kitandani kulala, natoka ndani naenda nje. Ndio nikawa nimepewa hiki kiti kwa ajili ya kuzungukia nyumbani nikiwa nimekaa. Lakini kwa sasa hiki kiti ndio na force kinanipeleka paka mitaani. Sasa kule mitaani kinashindwa kutembea kwa ajili ya barabara bovu, na pia mimi mwenyewe siwezi kujiendesha sana kwa kutumia nguvu, make nilivunjika katika viungo ndani ya mwili wangu. Unaona, mbavu nina injury zilipata hitilafu, zilivunjika, spinal cord ni tatizo, huku kichwani mishipa kutoka kichwani kuja kwenye miguu huku ya kupata fahamu ile na penyewe ni tatizo, haifanyi kazi. Kwa hiyo kwa ujumla nahangaika sana.
Na hii ndio baiskeli ya magurudumu mawili anayoitumia. Kutokana na maelezo yake na kwa kuwa TBC si mwanasheria, tukaamua kuambatana na mgeni wetu huyu Robert Mwita mpaka kwa mwanasheria Doto James ili tu atusaidie kuzisoma na kuzidadavua nyaraka hizi. Kisheria zinaeleza nini?
Robert Mwita alikuwa mwajiriwa wa kampuni hii ya Singita Grumeti Reserve na alifanya kazi akiwa mlinzi, na mwaka tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2006 aliumia kazini akiwa mlinzi. Alivamiwa na wezi majambazi, wakampiga na kumuumiza sana. Baada ya hapo hakuweza tena kufanya kazi. Kwa sasa akafanya taratibu za kuweza kuomba fidia kwa mtu anayeumia akiwa kazini, kwa sababu sheria zetu zinaruhusu. Na sheria ya kwanza ambayo inaruhusu hii haya maombi ya fidia iko toka enzi za mkoloni ya mwaka 1949. Basi akaenda kwa mujibu wa hii sheria, taarifa ikampa mwajiri wake, na mwajiri wake akalipeleka swala hili kwa maafisa kazi kama sheria hiyo ya mwaka 1949 ilivyokuwa nataka. Akaenda kwa maafisa kazi, maafisa kazi wakamuona, wakampa fomu. Akaenda kwa daktari, daktari naye akafanya tathmini ya kiasi gani ambavyo alikuwa ameumia. Baada ya kufanya tathmini yake, daktari akarudisha tathmini kwa maafisa kazi mkoa wa Mara Musoma, kama ambavyo sheria ilikuwa inawataka, na wao wakasema kwamba anatakiwa alipwe fidia ya 7,128,000, 7,128,000. Baada ya hapo, yeye kwa kweli hakuridhika, kwa sababu kama ambavyo mtamuona hawezi kutembea na hali yake sio nzuri. Hakuridhika, akaamua kufungua kesi sasa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Mara Musoma, akidai sasa fidia ambayo yeye aliiona kwamba inalingana na kuumia kwake, katika kesi mbili ambazo nimezisema. Kesi ya kwanza ni hiyo namba 15 ya mwaka 2009 na kesi ya pili ni namba 10 ya mwaka 2010, zote zikihusu yeye kutoridhika na kiasi cha fidia ambacho maafisa kazi walisema kwamba anastahili kwa mujibu wa sheria hiyo ya fidia kazini ya mwaka 1949 ya kikoloni. Kwa hiyo akaenda Mahakama Kuu. Mahakama Kuu nayo ikapitia maombi yake, na Mahakama Kuu sasa ikaona kwamba maamuzi, kwanza ikakubaliana na yeye kuomba mapitio, ikasema ni haki yake, na ikapitia huu uamuzi wote wa mahakama ya hakimu mkazi Mara Musoma katika kesi zote mbili, ile ya 2009 na 2010, lakini ikasema kwamba haiwezi kumpa haki kwa sababu kweli mahakama alizotumia kudai haki hazikuwa mahakama za kazi. Kwa hiyo akaambiwa sasa afate utaratibu mpya ambao upo kwenye sheria mpya ya mwaka 2008 ambao ni kutoa taarifa kwa mkurugenzi wa mfuko wa fidia kwa ajali kazini ambao umeanzishwa chini ya sheria mpya ya mwaka 2008.
Mwanasheria Dr. James amegundua nini katika nyaraka hizi?
Na ambacho sasa mimi nakiona kwamba ni wazi kwamba sheria ya zamani ya mwaka 1949 ilikuwa na mapungufu, hasa upande wa fidia ilikuwa haitoshelezi. Na wakati yeye anaumia, anapigwa na kuumizwa akiwa kazini mwaka 2006, tulikuwa hatujatunga sheria mpya ya kuhusiana na ajali kazini, fidia kwa mtu anayeumia kazini au anayeugua kazini. Sasa kwa uamuzi huu wa Mahakama Kuu kusema kwamba anapaswa kufata taratibu kama zilivyoelezwa kwenye sheria ya fidia kazini ya mwaka 2008, wakati yeye aliumia mwaka 2006, bado unapo naona kuna shida ya kisheria, kwa sababu naamini kwa kipindi yeye wakati anaumia tulikuwa na sheria ya mwaka 1949 ambayo ilikuwa haijafutwa mpaka 2008 ndipo ikafutwa. Kwa hiyo bado naona kwamba haki yake hajaipata kwa sababu ya maamuzi na taratibu mbalimbali za kisheria. Hata huu uamuzi wa Mahakama Kuu ambao nausoma hapa, ambao umeniomba niuangalie, bado naona kwamba kuna shida, hasa pale ambapo naona kwamba aliumia mwaka 2006 lakini uamuzi ukatumia sheria ya mwaka 2008.
Kutokana na majibu haya ya mwanasheria, Hadubini yaendelea na safari. Lengo ni kumsaidia Robert anapataje msaada juu ya hili? Na sasa ni katika ofisi ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi inayoshughulikia fidia kwa wafanyakazi ambao wameumia, kufariki na kupata ulemavu kazini. Huyu hapa ni mkurugenzi wa huduma za tiba Dr. Abdulsalam Omar.
Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ambaye tunasema ni Workers Compensation Fund ni mfuko ambao umeanzishwa kutoka mwaka 2015 na mfuko huu ulianzishwa kwa sheria ya mwaka 2008 ambayo ilifanyiwa marejeo mwaka 2015. Kwa hiyo tarehe 1 Julai 2015 mfuko huu ndio ulianza kazi rasmi.
Dokta, kwa aliyeumia kazini mwaka 2006, sheria hii inamhusu?
Kabla ya sheria hii ya mwaka iliyofanyiwa marejeo mwaka 2015 kulikuwa kuna sheria ya zamani sana. Hiyo ni sheria toka wakati wa mkoloni, toka sheria ya mwaka 1949 ilikuwa ikiitwa Workmen's Compensation. Na sheria hii imefanyiwa mabadiliko mara kadhaa, na mabadiliko ya mwisho yalikuwa kama ni mwaka 1992. Kwa hiyo kama kuna ajali ilitokea, kama mtu aliumia, alipata ugonjwa unaotokana na kazi, kabla Ya mfuko huu kuanzishwa, huyo mtu atapaswa kupewa fidia kwa kutumia ile sheria ya awali ambayo kwa sasa hivi inasimamiwa na leba. Kwa hiyo akienda kwa afisa kazi, basi anaweza akapata huduma stahiki kwa sheria ile ya zamani. Lakini kwa wale wote ambayo watakayopata ajali, kwa wale wote watakaougua magonjwa yatokanayo na kazi au kupoteza maisha kutokana na kazi, kuanzia tarehe 1 Julai 2016, sasa wale tunasema ni wateja wetu, wanatakiwa waje kwetu watupe taarifa na sisi tutawapa zile compensation kuanzia matibabu mpaka ulemavu wa muda mfupi, ulemavu wa muda mrefu, viungo vya bandia, na wale ambayo wamefiwa basi wale wategemezi, ikiwa ni mke, watoto, wote wale wanastahili kupewa fidia kwa kutumia sheria hii tuliyokuwa nayo sasa hivi.
Unamshauri nini Robert Mwita?
Kwa sababu swala lake lilitokea mwaka 2006, na mwaka 2006 ilikuwa ni kabla ya kuanzishwa kwa mfuko na kabla ya kuanza kwa sheria hii ambayo tunaitumia sasa hivi kwa ajili ya kuwapa fidia au wafanyakazi watakaoumia kuanzia tarehe 1 Julai. Basi ni vyema kwake akaenda katika ofisi za kazi akakutana na maafisa kazi. Wale maafisa kazi bado wanaendelea kusimamia ile sheria ya zamani, wanaweza wakampa ushauri mzuri zaidi na wakaona maeneo gani ambayo kulikuwa kuna mapungufu, basi wakaweza kuziba yale mapungufu na wakapata usaidizi.
Ni miaka 11 tangu Robert Mwita apate kipigo kutoka kwa majangili akiwa kazini chini ya kampuni ya Singita Grumeti Reserve Limited, ambapo pesa aliyolipwa milioni 7 iliishia katika matibabu. Je, kwa hali hii Robert anakula nini na anawezaje kutoka sehemu moja hadi nyingine? Mpaka hapo Hadubini habari kwa kina haina la ziada. Kumbuka, mzima wa leo anaweza kuwa mlemavu wa kesho. Kwa yeyote aliyeguswa kumsaidia Robert Mwita ili aweze kupata kiti cha kutembelea kitakachomwezesha kujitafutia kipato, atume mchango wake kupitia simu namba 0719954391 inayotambulika kwa jina la Hadubini.
Naam, shukran.